Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina halisi la Mungu likiwa linamaanisha aliyeko, inamaanisha kwamba yeye anazidi muda. Kikawaida hii dunia yetu ina miaka kama 6,000 hivi toka uumbaji mpaka sasa hivi, na toka uumbaji mpaka sasa hivi ni miaka 6,000, na uumbaji wenyewe ulichukua siku 6. Kwa hiyo ikimaanisha mpaka sasa hivi ni kama vile miaka 12,000 kwenda 13,000 hivi. Huo ndio umri wa dunia. Lakini unaposema Yahawa inamaanisha aliyeko, kwamba yani yeye yuko nje ya muda. Kwa mfano ukienda kwa watu wanaosoma physics na masomo kama ya kisayansi, ukiwa unataka kufanya hesabu yoyote lazima ufanye ndani ya muda. Kwa mfano ukitaka kurusha rocket, lazima ile rocket irushwe ndani ya muda ili uweze kupata nguvu. Kwa mfano unapokuwa unasukuma mlango, kile kitendo cha wewe kusukuma mlango pale kuna nguvu, kuna mwelekeo. Ukienda kusoma huko kwenye mahesabu kuna kitu kinaitwa integration. Wanakuambia kwamba tuna integrate muda ukiwa zero na muda ukiwa katika sehemu fulani ili uweze kupata force. Kwa hiyo yeye Yahawa aliyeko ni yuko nje ya muda. Kwa Kiingereza tunasema ana proceed time. Kwa unaposema Yahawa, lile neno linakuwa na nguvu. Ndio maana Biblia inakwambia nitawapeni imani ya kuweza kuhamisha milima. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu mstari wa 20 anakwambia, Yahawashai akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule. Unaona? Kwa hiyo hayo ni mamlaka ambayo mwanaye wa pekee wa mzee wa siku. Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Danieli, Danieli anakwambia, kitabu cha Danieli 7, ukienda kusoma kitabu cha Danieli 7 kuanzia mstari wa 8 pale, Danieli alionyeshwa njozi na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli alimuonyesha Mungu katika maono, kwa sababu kuna watu wanakuambia hakuna mtu aliyemuona Mungu akaishi. Hiyo ilikuwa inamaanisha kumuona Mungu uso kwa uso. Wewe ukiwa na mwili wa nyama unamuona Mungu, hapo ndio huwezi kuishi. Lakini katika maono kuna manabii ambao walimuona Mungu na wakamuelezea Mungu yukoje. Wanakuambia kwamba Mungu ana rangi ya emba, na ile rangi ya emba ni kahawia, ikimaanisha kwamba maji ya kunde. Kwa hiyo akamuelezea kwamba ni mzee wa siku, kwamba au kwa Kiingereza tunasema Ancient of Day, na jina lake anaitwa Yahawa. Kwa hiyo wanafunzi wa mwanawe wa pekee wa Yahawa ambaye ni Yahawashai walipewa mamlaka ya kuhamisha milima, kwamba unaambiwa ukiwa na imani mfano wa punje ya haradali unaweza kuambia mlima hama ukapande baharini.
Na hii milima inayoongelewa hapa ni serikali. Hii milima inayoongelewa hapa ni falme. Kwa hiyo Biblia inamaanisha kwamba mitume na manabii watakuwa na imani ya punje ya haradali, na hiyo imani itaweza kufanya kuanguka kwa falme moja na kuanzishwa kwa falme moja. Na falme ambayo kwa sasa hivi tunasubiria kuanguka kwake ni Marekani. Ndio maana sasa hivi Marekani, unaona Marekani imekuwa kama sawa na nchi za Afrika, kwa sababu sasa hivi ukienda kuangalia kwenye siasa za Marekani au kwa Kiingereza tunaita siasa, kwa sababu Marekani ndio dunia. Unapoangalia siasa za Marekani kwa Kiingereza tunaita geopolitical world. Unaona, unapoenda kuangalia au kufanyia uchunguzi geopolitical world, utaona sasa hivi utaratibu wa kupiga kura Marekani umekuwa kama utaratibu wa nchi za dunia ya tatu, kwamba jinsi tunavyopiga kura hapa Tanzania imekuwa ni tunapiga kura kistaarabu kuliko hata nchi ya Marekani. Unaona? Na hizo ndio dalili za kuja kwake mwana wa Adamu. Ni sawa na wale watu wengine wanaoombea amani. Nani akwambia uliambiwa kwenye Biblia uombee amani? Kwamba tuombee amani ya nchi. Nani ulimuona kwenye Biblia au nani alikwambia unatakiwa uombee amani ya nchi au amani ya dunia? Kikawaida unatakiwa uombee machafuko, sio uombee amani. Kwa hiyo hii imani kama punje ya haradali ni imani ambayo watu fulani watapewa kama zawadi, si kila mtu anakuwa na imani. Unaona? Na Biblia inapokuambia imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, hiyo ni maana ya imani katika theolojia au katika maelezo. Unapotoa imani, unapotoa maana ya imani, au mtu anapokuuliza nini maana ya imani kithiolojia, ndio unatakiwa umpe hiyo maana. Lakini kuna maana practically, kwamba mtu anakuuliza nini maana ya imani, unampa practically kwamba imani ni pale ambapo hauioni kesho yako. Imani ni pale ambapo kesho yako unaiona ni giza, lakini bado unamwamini Mungu. Kuna watu wengine wanakuwa na imani lakini wanategemea sadaka za waumini. Hiyo sio imani. Imani ni pale kesho yako inapokuwa giza, haujui kesho utakula nini, lakini bado haupati na msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu unamwamini Mungu ambaye anaitwa Yahawa, ambaye ni yule niliyekuwa namuongelea kwamba ni mzee wa siku. Kwa Kiingereza tunasema he exist, au yeye anakuambia ni mfalme wa Israeli, au anakuambia ni Bwana wa majeshi. Unapoenda kuangalia hiyo neno majeshi kwa Kiingereza linamaanisha the armies of heaven or the host of heaven. Unapoenda kusoma kitabu cha James 5 anakuambia kwamba yeye ni Bwana wa Sabaothi. Hilo neno Sabaothi ni neno la Kigiriki likimaanisha ni Bwana anayefanya vita. Na hii vita hapa si kama wengine wanaongelea hii vita ni vita ya kiroho. Mungu anafanya vita kabisa, vita halisia. Anafanyaje vita? Ni anayafanya mataifa yanapigana kwa mataifa. Mfano mzuri ni vita ya tatu ya dunia. Kwenye vita ya tatu ya dunia mkono wa Mungu utakuwa pale, Yahawa Bahashem Yahawashai, Mungu wa Israeli. Sababu watu wengi wanakuambia kwamba jina la Mungu hatulijui. Jina la Mungu linajulikana, anaitwa Yahawa. Mwanawe wa pekee anaitwa Yahawashai. Na hilo neno Yahawashai linamaanisha anayeokoa au the deliverer kwa Kiingereza wanasema. Na jina la Mungu aliko katika Kigiriki, kwa sababu hiyo neno Jesus, hilo ni neno la Kigiriki. Hilo neno Jesus ni vibration ya Ethuis. Ethuis ambaye ni mungu wa Kigiriki alikuwa anaitwa This. Kwa hiyo tunarudia, tunasema Yahawashai akajibu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, Mtauambia mlima huu ondoka hapa, uondoke kule, nao utaondoka, wala halitakuwaka neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitatokea ila kwa kusali na kufunga. Hapo ndipo unaonyesha imani yako kwa matendo, kusali na kufunga. Unasali, unafunga kwa imani, ukiwa na imani kwamba Mungu anapigana kwa ajili yako ambaye anaitwa Yahawa. Ukiwa na imani kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Hiyo ndio inaitwa imani sawa na punje ya haradali, imani ya kuweza kuambia huu mlima ondoka ukapande baharini. Na hilo neno mlima linaenda likimaanisha falme. Uwezo wa kutabiri mambo yakatokea. Unaongea mambo katika uhalisia. Kwa mfano, labda unakuta mtu kakatwa mguu, unauongea ule mguu kwenye uhalisia. Hiyo ndio imani ya kuhamisha milima. Mtaani wanakuambia mtu unakuwa na imani mpaka unaota ukungu, toka ukungu. Kwa hiyo tukienda kwenye kitabu cha Yeremia, 28:8, kwa ile imani kama punje ya haradali yenye uwezo wa kuhamisha milima. 28:8 anakwambia manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari ya vita na mabaya na tauni. Kwa nini waliweza kufanya hivi? Kwa sababu walikuwa na imani ile ya punje ya haradali, imani ambayo unaweza kuongea mambo yakatokea. Tunasema kwamba kwa Kiingereza tunatumia neno manifestation. Una speak things into existence. Unaongea vitu katika uhalisia. Kwa mfano kwa sasa hivi tunaongea vitu katika uhalisia. Mfano wa vitu ni kwamba tunaongea kuhusiana na anguko la Marekani kupitia vita ya tatu ya nyuklia, ambapo vita ya tatu ya nyuklia ndio vita ya Armageddon imetabiriwa kwenye Biblia. Tunaongea mambo katika uhalisia kuhusiana na dhiki kuu, kuhusiana na vita ya wenyewe kwa wenyewe Marekani ambayo itakuja hivi karibuni. Na ukienda kuangalia Marekani, kuna watu wengi wanahubiri mtaani wakihubiri kuhusiana na anguko la Marekani, kwa sababu bila Marekani kuanguka ufalme wa mbinguni hauwezi ukaanzishwa. Bila anguko la Babeli mpya ambao ndio Marekani. Anakwambia Ufunuo wa Yohana 18 anakwambia, baada ya hayo naliona malaika mwingine alishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Kwa hiyo huyu malaika ambaye alikuwa na mamlaka juu ya kuruhusu au juu ya kuongea utimilifu wa kuanguka kwa Babeli, ule mji mkuu, ule mji wa wafanyabiashara,
Dakika ya 15 ya mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kati ya
anakwambia kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, ule mji mkuu, ambapo Babeli hapa inasimama badala ya Marekani, kwa sababu ukienda kuangalia hii Babeli haiongelei kanisa Katoliki kama Wasabato wanavyosema. Kanisa Katoliki ni kipengele katika ule tunauita mfumo wa mnyama, au kwa Kiingereza tunasema the beast system. Katika hiyo kanisa Katoliki na makanisa yaliyotokea pale, kwa mfano wa Protestant na walokole wanaangukia katika kipengele cha yule nabii wa uongo, yule nabii wa uongo ambaye alifanya miujiza mbele ya yule mnyama, ambaye yule mnyama tunamuongelea utawala wa Rumi.
Kwa mfano mpaka sasa hivi bado tupo katika utawala wa Rumi, ndio maana unaona maisha yako ni magumu. Unaona maisha yako ni magumu kwa sababu tupo chini ya utawala wa Rumi, utawala wa mwisho kabla ya ufalme wa mbinguni haujaanzishwa hapa duniani. Kwa hiyo yote haya huwa yanaongelewa kwa imani. Imani ni zaidi ya wewe tu kuomba ukapona homa. Unaona, imani ni zaidi ya wewe tu kuomba ukapata mke. Imani ni zaidi ya wewe tu kuomba ukapata duka. Imani ina uwezo wa kuhamisha milima, na hilo neno mlima hapo linasimama kwa nchi. Unaongea kuhusiana na kuanguka kwa falme, kama nabii Yeremia alivyoongea kuhusiana na kuanguka kwa Babeli ya zamani na mpaka leo imeanguka. Kama nabii Danieli alivyoongelea kuhusiana na kuanguka kwa falme nyingi hapa duniani, kwa sababu Danieli ni moja kati ya manabii ambao Mungu kabisa kwenye Biblia anakuambia anampenda. Mungu alimwambia Danieli kupitia na malaika wake Gabrieli, ambaye ni malaika Gabrieli ni moja kati ya wale malaika wakuu wanne, au tunaongelea makerubi. Kwa hiyo Danieli kupitia ile imani kama punje ya haradali aliweza kuhamisha mlima unaoitwa ufalme wa Babeli. Danieli aliweza kuongea kuanguka kwa Babeli, na Babeli mpaka leo imeanguka. Na sasa hivi watumishi wa Mungu katika pande kuu za dunia wanaongea kuhusiana na kuanguka kwa Babeli ya kiroho ambayo ndio Marekani. Ndio maana unaona sasa hivi Marekani imekuwa ni nchi ya kichekesho hapa duniani. Uchaguzi wao umekuwa wa ajabu kuliko hata uchaguzi wa Tanzania. Yule sijui Donald Trump analalamika ameibiwa kula, Joe Biden naye analalamika ameibiwa kula. Wanasema kwamba kwenye majimbo mbalimbali, kwa mfano ukienda kwenye jimbo linaitwa Pennsylvania, ambalo hilo ndo jimbo ambalo Trump alitegemea kushinda ili achukue urais, akashindwa na mwenzake. Ukienda pale Pennsylvania kuna sehemu inaitwa Philadelphia, au kwa kifupi wanaita Philly, ambao ndio wanasema kwamba hiyo ndio sehemu ambayo wizi wa kula unafanyika kwa mara nyingi. Kwa hiyo hapa duniani hakuna kitu kinaitwa ukombozi unaotoka kwenye serikali. Ndio maana Wamarekani mpaka leo wanashikana koo, kwa sababu tofauti na sheria. Kwa mfano ukienda kwa Mfalme Suleiman, Mfalme Suleiman alikuwa anaendesha ufalme wake kupitia sheria zile 613. Ndio maana baada ya utawala wa Mfalme Suleiman, wana wa Israeli walianza kulalamika, wakasema afadhali, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba utawala wa Mfalme Suleiman ulikuwa ni utawala wa mabavu. Lakini kupitia huo utawala ambao ulikuwa unafuata sheria kwamba hautakiwi kuiba, hautakiwi kumwaga damu, kwa sababu Biblia inakwambia nchi inayomwaga damu lazima itaondoshwa kwenye uso wa dunia na isionekane tena. Kwa hiyo hiyo hapo inayoongelewa ni nchi ya Marekani, kwa sababu wamemwaga damu za watu weusi ambao ndio wana wa Israeli. Ndio maana unaona mambo yanatokea sasa hivi, ambayo hiyo hiyo Marekani inaitwa Misri mpya. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya ya 19:1, anakuambia ufunuo juu ya Misri. Tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, na hii Misri inayoongelewa hapa ni Misri ya kiroho. Kwa hiyo Biblia inakwambia tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi. Tazama Bwana amepanda juu ya pepo ya kisulisuli, ambayo kwa Kiingereza tunaita chariot, kwa Kiebrania tunaita malakab, au pepo za kisulisuli au magurudumu ya moto. Biblia inakwambia Bwana akapanda juu ya pepo ya kisulisuli, anapita Misri, ambayo hii Misri inayoongelewa hapa sio Misri ile ya zamani, hii ni Misri ya kiroho. Anapita Misri kufanya nini? Anapita Misri Kuwatembelea kwa sababu ya maovu yao. Na hili neno Misri au Misri ya kiroho inamaanisha ni nyumba ya utumwa, na hiyo pia nao ni jina moja, kwa sababu Marekani ina majina mengi. Nyumba ya utumwa ambayo ni Misri, Sodoma na Gomora ya kiroho, Ninive kwa sababu ya uchawi na ufrimaso na vitu kama hivyo, Babeli ya kiroho pia ni majina yake. Kwa hiyo Bwana yuko ndani ya Misri, na atafanya nini ndani ya Misri? Anakwambia, na sanamu za Misri zitatikisika mbele yake, na moyo wa Misri utayeyuka ndani yake. Sanamu za Misri, kwa sababu ukienda Marekani sehemu kama Nevada, ukienda pale tunaita ni Vegas. Kuna jimbo la Marekani linaitwa Vegas. Ukienda pale Vegas kuna sehemu inaitwa mji wa Zambi, kwa Kiingereza unaitwa Sin City. Yaani kabisa wanakuambia kwamba sisi ni mji wa dhambi. Ukienda Marekani sasa hivi unaruhusiwa kubadilisha jinsia. Ukienda Marekani sasa hivi unaruhusiwa kuoa njia za nani moja. Kwa hiyo ukienda Marekani sehemu inaitwa Nevada, kuna sehemu pale Nevada inaitwa Sin City. Ukiwa Marekani kuna sehemu Nevada inaitwa Sin City. Yaani hiyo maana ya Sin City inamaanisha ni mji wa dhambi. Ndio maana Biblia inakwambia wanatangaza dhambi zao kama Sodoma na Gomora. Hawaogopi. Ndio maana hata wakitaka kukupa msaada wanakulazimisha kupitisha sheria ya ushoga. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio Sodoma na Gomora ya kiroho ukiwa na macho ya kuona. Hii ndio Misri, kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye mstari wa mbele kufanya watoto wa Israeli waende utumwani tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo wanakwambia katika wakati huu kwamba Mungu atakuwa katikati ya Misri, kutakuwa na altar ambayo kwa Kiingereza altar ni madhabahu. Kutakuwa na madhabahu ya Bwana Misri, na hiyo madhabahu ya Bwana inaenda kwa manabii au watumishi wake. Palipo na kanisa kuna madhabahu ya Bwana, na kanisa inamaanisha watu wanaohubiri, sio jengo. Kanisa inamaanisha watu, sio jengo. Kama haya majengo ya majengo ya nini ya kikoloni haya. Unapoona majengo yamesimama kama haya ya Wakatoliki, ujue ukoloni bado unaendelea. Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana atakuwa katikati ya Misri na moyo wa Misri utayeyuka ndani yake. Ile roho ya kuabudu miungu mingine, Freemason, sijui nini, Illuminati, Skull and Bone, hizi vyama mbalimbali vya kisiri vimeanzia Marekani. Unaona? Na unapoenda kwenye historia ukaangalia vyama vya kisiri, kwa mfano unakuta kuna watu wengi huko YouTube. Ukipita huko YouTube utakuta watu wanakuambia, oh, sijui nani, sijui msanii gani yuko Freemason. Sasa au ukiangalia movie mbalimbali kwa mfano za Hollywood, watakuonyesha sijui watu hao kwenye vyama vya siri, kwa mfano Freemason wanaabudu shetani. Wanakuambia kwamba wako kwenye kachumba wanamkuta shetani mle. Shetani huwezi ukamuona, ni waongo. Shetani ni roho, huwezi ukamuona shetani wewe. Wale walioko kwenye Freemason kama wakina Diamond, wale wanaabudu wazungu. Wewe unatoa, tuseme kwamba unatoa nafsi yako kwa wale watu, wananunua nafsi yako kwa pesa chache. Ndicho kinachoendelea. Na wanachokifanya, wanakupa media au wanakupa umaarufu, au kwa Kiingereza tunasema wanakufanya mainstream. Na ukiangalia Haya mashirika mbalimbali ya kisiri yameanzia sehemu tunaita Ulaya. Hilo ndo chimbuko lao kwa watoto wa Esau, au kwa leo wanajiita wazungu. Ndio maana kuna kitu ukienda hapo kwenye hayo mambo yao, kuna kitu kinaitwa Scottish Rite. Kuna kitu kinaitwa Scottish Rite. Kwa hiyo baada ya kuwa yameshamili Marekani, baada ya kuwa yameshamili Ulaya, yakahamia Marekani. Unaona? Kwa mfano wataalamu wa mambo wanakwambia hata ule mji mkuu wa Marekani unaitwa Washington DC. Ukienda pale Washington DC au kwenye mji mkuu wa Marekani kuna kitu kinaitwa Capitol Hill. Ukiwa pale Marekani kabisa, kama ilivyo kwa mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma, mji mkuu wa Marekani ni Washington. Ukienda pale Washington kuna sehemu inaitwa Capitol Hill. Pale Capitol Hill utakuta kila aina ya miungu wazungu wanaabudu. Wewe unadhani wazungu ni Wakristo? Na huu Kristo umekuletea unaabudu Mungu usiyemjua. Wewe unaabudu Mungu mweupe, nani alikwambia Mungu ni mweupe? Yeah? Wazungu ndio wanaongoza kwa kuabudu miungu mingine. Nenda Marekani kajionee. Sehemu inaitwa Capitol Hill. Na hiyo ni sehemu moja kati ya sehemu nyingi Marekani. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya haya mashirika